My joy, you are my song, you are the well, the one I'm drawing from. You are my refuge, my whole life long. Where else would I go? Surely my God is strength of my soul. Your love defends me. Your love defends me. And when I feel like I'm all alone, your love defends me.
Bwana Yesu apewe sifa. Kwa majina yangu naitwa Neema Praygod, natokea Kisongo. Namshukuru Mungu wa mbingu na nchi. Sio mara ya kwanza kusimama kutoa ushuhuda. Namshukuru Mungu kupitia madhabahu ya Adonai. Katika kujenga madhabahu nilimwomba Mungu asimame na mimi anipe kiwanja. Mungu akanipa kiwanja mwaka jana mwezi wa 5. Nikapambana, Mungu akanisaidia, nikaendelea kumwomba Mungu, nikaendelea kung'ang'ana na madhabahu ya Adonai, nikaanza ujenzi mwaka jana mwezi wa 8. Mwaka huu mwezi wa 5 tarehe 29 nikahamia kwangu. Namshukuru sana, namshukuru mfalme wa amani, namshukuru Bwana Yesu, namshukuru kwa mambo makuu aliyonitendea.
Amen.
Shetani hakuniacha, aliendelea kupambana na mimi, lakini Bwana Yesu akawa upande wangu tena kwa 100%. Jana nikiwa nyumbani na mume wangu tunafanya kazi za pale nyumbani, tunasaidiana. Ikafika jioni akaenda kuoga. Imefika saa 3 usiku tunasikiliza kile kipindi cha Safina, kile cha saa 3. Ghafla akashtuka, hana pete ya ndoa kidoleni. Akashtuka akaniambia, hey, I don't have my ring. Nikamwambia umepeleka wapi? Akaniambia labda imedondoka chooni. Tukaenda tukafungua chemba, tukatafuta, tukamwaga maji ya kutosha, hakuna. Usiku ukaanza ndo kama sisi tunatafuta mpaka kule tulipokuwa tunalima lima, hatukuona kitu. Nikamwambia nimwambie mtumishi. Akaniambia hapana, usimwambie Lucas, tusubiri kwanza mpaka asubuhi pakucha. Nikamwambia sasa hapa hakuna kulala. Hamna kulala, kitanda kikae pembeni. Hapa ni mapambano mpaka tupate hii pete. Mungu ni mwaminifu wapendwa. Mungu ni mkuu. Asubuhi tumeamka, nikamwambia sasa tumshukuru Mungu tu, tumwambie Mungu asante, tumekesha, tumeomba Mungu, tumwambie Mungu asante. Nikafungua mlango mimi, kufungua tu pale mpaka tulipofagia na fagio, hatukuiona usiku, tukamulika na tochi za aina yote, mwanga wote, lakini hatukuiona. Ile nikaenda tu asubuhi, mwenyewe nimesimama tu, nikainama, nikaichukua, nikaiangalia, imejaa majivu. Na ni moramu ni nje kama, yaani kuna moramu kama hii hapa, lakini imejaa majivu. Nikamwambia Bwana Yesu, nakushukuru tena ninakutukuza kwa maana umejidhihirisha kwangu. Nikanyanyua ile pete kwa mkono wa kushoto, nikaenda nikaweka chumvi, nikasema chumvi huondoa mapooza. Nikaweka mkono wa kushoto, nikamwambia na wewe andika mkono wako wa kushoto huo huo ambao ulikuwa umebeba hii pete. Nikamwambia tusikemee bali tumshukuru Mungu. Tukashukuru, nilishindwa kushukuru, nilibaki nalia. Namwimbia huyu Mungu Bwana wa majeshi, nikamwambia sasa leo ni mguu wangu, tatembea, tafanyaje? Lazima niende Adonai. Lazima nikamwambia Mungu, umenitendea mambo makuu tena ya ajabu. Nilijua ndoa yangu inazama, lakini wewe umeniinua kutoka katika vilindi vya bahari. Namshukuru sana Bwana Yesu, namshukuru Mungu mkuu, na ninazidi kusema asante kwa maana yeye ni mwaminifu kwetu.
Amen.
Amen.
Sifa, heshima na utukufu ni kwa nani?
Namrudishia jemedari Simba wa kabila la Yuda Bwana Yesu.
Amen. Shangilie Bwana Yesu. Je, Bwana Yesu amekutendea nini?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naitwa Joyce Elias, natokea Muhesi kwa Moroni.
Namshukuru Bwana Yesu kwa mambo mengi aliyonitendea kwenye madhabahu hii. Nilikuwa na mambo mengi yanayonisumbua, lakini Bwana Yesu amenitendea, amenifungua vifungo vingi vilikuwa vinanitesa, amenipa amani, amenipa furaha kwenye maisha yangu. Na mwaka jana tulikuwa na maombi ya kuombea mwaka wa vizazi vingi, mwaka huu mwaka wa vizazi vingi. Namshukuru Mungu kweli amenitendea. Mwaka huu amenipa kibali kazini, mwaka huu amenipa biashara, mwaka huu Mungu amenipa usafiri. Namshukuru sana Mungu, ameanza kunionyesha kwamba vya kwangu vilivyokuwa vimepotea vimeanza kurudi
Amina. Sifa, heshima na utukufu kwa nani?
kwa Bwana Yesu.
Mshangilie Bwana Yesu. Wewe peke yako Bwana, umetenda wewe peke yako mfalme mkuu. Pokea utukufu na heshima ya Bwana. Tunachukua sifa zote hizi Bwana, tunazirudisha kwako. Wewe ambaye umewapigania watoto wako na watendea mema. Pokea heshima na shukrani ya Bwana, pokea heshima na utukufu Mungu uliye hai, kwa sababu ya uaminifu wako katika jina la Yesu. Na mtu mmoja aseme amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tuna mshukuru Mungu tena kwa ajili ya siku ya leo, ya kwamba ni siku ambayo Mungu ametupa tena upendeleo tuwepo mbele zake tuweze kujifunza maneno yake ya uzima. Na somo ambalo Mungu ametupa tuweze kujifunza, tunajifunza kwa habari ya eneo la kiuchumi, lakini tuko kwenye maandalizi ya kushughulikia suala la mfumo wa kiuchumi, ama kugeuza mfumo ama kubadilisha mfumo. Kwa hiyo ndicho kipengele ambacho tunakizungumza juu ya kugeuza mfumo wa kiuchumi, ili kwamba basi tuweze kutembea katika ule utele ambao Mungu ameuzungumza kwenye maisha yetu. Lakini tunapotazama somo hili, tumeangalia baadhi ya vipengele vingi humo nyuma, wala siwezi nikarudia, lakini kikubwa ambacho natamani uweze kujua ya kwamba ni mapenzi ya Mungu uwe tajiri. Hilo ni jambo ambalo unapaswa kulitambua na kulijua ya kwamba ni mapenzi ya Mungu uwe tajiri. Lakini kama ni mapenzi ya Mungu uwe tajiri, kumbuke upande wa pili ni mapenzi ya shetani ya kwamba uwe maskini. Kwa hiyo kama Mungu atafanya vitu vingi kwa ajili ya wewe kuwa tajiri, ni kwa ajili ya kulitumikia kusudi la Mungu ama ufalme wa Mungu kwenye maisha yako. Lakini tukapita kuangalia kwa habari ya mfumo wa kiuchumi. Na kwenye suala la mfumo wa kiuchumi tuliweza kuangalia juu ya mambo mawili. Tuliweza kuangalia dhambi na tukaangalia uovu. Na tulipoiangalia dhambi tukaona ya kwamba dhambi ndiyo inayozuia mema usipate. Lakini tukapita kuangalia uovu ndio unaogeuza mfumo wa maisha. Uovu unageuza, dhambi zinazuia. Na hicho utakumbuka kabisa tuliongozwa na kitabu cha Yeremia ile sura ya ngapi? Ile sura ya 5 mstari wa ngapi? Wa 25, ya kwamba dhambi zenu zimezuia mema msiyapate, lakini maovu yenu yamegeuza haya. Kwa tutapita kuangalia tofauti ya dhambi na tofauti ya uovu kwenye maisha ya mtu na utendaji kazi wa vitu hivi viwili. Kwenye kitabu cha Isaya ile sura ya 9, kabla sijaenda kwenye kile kitabu cha Yeremia ambacho tulikiangalia jana kidogo, kwenye kitabu cha Isaya sura ya 9 ule mstari wa 18 utaona anazungumza juu ya uovu ambao umefanyika, jinsi ambavyo una uwezo wa kuleta madhara makubwa kwenye mfumo wa maisha ya mtu, hasa kwenye eneo la kiuchumi. Ule mstari wa 18 anasema, kwa maana uovu huteketeza kama moto. Maana uovu huteketeza kama moto, Ila mibigiri na miiba, na huwaka katika vichaka vya mwitu, nao hupaa juu ya mawingu mazito ya moshi. Anaueleza juu ya uovu na jinsi ambavyo unafanya kazi. Kwenye ule mstari wa 20 anaeleza tena juu ya mfumo wa kiuchumi, anasema ya kwamba upokonywe upande wake wa upande wa mkono wa kuume, nao huona njaa ula mkono wa kushoto, wala hawashibi. Watakula kila mtu nyama ya mkono wake mwenyewe. Na ukiendelea pale utaona anazungumza juu ya Manase, jinsi ambavyo naye atamla Efraimu, na anazungumza juu ya vitu vingi ambavyo unaweza ukaviona pale. Lakini hapa unaona uzito wa uovu. Hapa zungumzi juu ya dhambi, anazungumza juu ya uovu ambao ndio unaotengeneza mfumo au unabadilisha mfumo wa kimungu uliokusudiwa kwenye maisha ya mtu. Huo mfumo wa kimungu uliokusudiwa kwenye maisha ya mtu unauona pia kwenye kile kitabu cha Yeremia, sasa ile sura ya 17 ambayo tulipita kuangalia kidogo ule mstari wa kwanza, anaposema ya kwamba dhambi ya Yuda imeandikwa kwa kalamu ya chuma na kwa ncha ya almasi, imechorwa katika kibao cha moyo wao na katika pembe za madhabahu zenu. Na wakati huo watoto wao huzikumbuka madhabahu, watoto wao huzikumbuka madhabahu. Wakiona neno limeelekezwa kwa watoto kwenda kukumbuka madhabahu, maana yake anataka kutuonyesha ya kwamba ni suala ambalo limefanyika la kimfumo, suala ambalo limefanyika kwenye mfumo, na hiyo suala limetokana na uovu, kwa sababu usisahau ya kwamba uovu ndio unapatiliza. Maandiko yanasema ya kwamba Mungu hupatiliza maovu ya baba zao juu ya wana wao, kizazi cha kwanza hata cha nne cha wale ambao wanaomchukia, na kuwarehemu maelfu ya wale wanaopenda na kuzishika amri zake. Lakini hicho kitu ambacho kimetokana na watoto ni kipi? Ni kwa sababu, kwa nini watoto wakumbuke? Kwa sababu jambo hilo limechorwa kwenye kibao cha moyo, na kitu chochote ambacho kinaandikwa kwenye kibao cha moyo, maana yake hakiandikwi kwenye mfumo wa kimwili, kinaandikwa kwenye mfumo wa kiroho. Ndio maana nasema kinaandikwa kwenye kibao cha moyo. Maana yake hawatafundishwa kwa namna ya nje kutenda juu ya jambo hilo, lakini ule mfumo ulioko ndani yao utawaelekeza na utawahimiza na utawasukuma kutembea na kuishi kama vile kile kibao kinavyosema ndani ya moyo wa mtu, kama vile ambavyo kile kibao kinavyosema ndani ya moyo wa mtu. Kama ni suala la kiumaskini, kama ni suala ambalo linahusiana na kielimu, kama ni masuala ambayo yanahusiana na ndoa, kama ni masuala ambayo yanahusiana na utumishi, basi kinachoamua ni mfumo ambao umetengenezewa utaratibu kuanzia kwenye moyo wa mtoto, ya kwamba mtoto anakumbuka hizo madhabahu, mtoto anakumbuka hizo madhabahu. Na isitoshe, anaposema mtoto huzikumbuka, hajatueleza ya kwamba watoto hao wameziendea, wanazikumbuka. Wanazikumbukaje hizo madhabahu wakati watoto? Kwa sababu zimeandikwa kwa kalamu ya nini? Kwa kalamu ya chuma, tena sio kwenye mifumo ya nje, isipokuwa imeandikwa kwenye nini? Kwenye kibao cha moyo wako. Ni kitu gani ambacho kimeratibiwa na kuandikwa kwenye kibao cha moyo wako kinachohusiana na masuala yako ya kufanikiwa kwenye eneo la kiuchumi? Ni kitu gani ambacho kimeratibiwa na kuandikwa kwenye masuala ama kwenye moyo wako yanayoshabiana ama yanayokupa uelekezi wa namna ya kuishi ama kutembea juu ya mifumo fulani kwenye maisha yako? Sasa kwa sababu ni jambo ambalo limepita kwenye mfumo, na ni kwa sababu limepita kwenye uovu, Na ni kwa sababu imeandikwa kwenye kibao cha moyo, kinashughulika na nini? Hapo nyuma tumeangalia, lakini hapa kwenye Yeremia anasema kinaenda kushughulika na urithi wa mtu. Kwa maana ya ule mstari unaosema watatu ya kwamba e mlima wangu wa ndani, nitatoa mali zako na hazina zako zote ziwe nyara, na mahali pako palipoinuka kwa sababu ya dhambi katika mipaka yako yote. Mstari wa 4, nawe naam wewe nafsi yako itaachana na urithi wako niliyokupa, nami nitakulazimisha kuwatumikia adui zako katika nchi usiyoijua, maana umewasha moto katika hasira yangu utakaowaka milele. Ama moto ambao umewashwa katika hasira ya Bwana unaweza ukaiona kule kwenye kile kitabu cha Isaya ile sura ya 9 ambapo tumeangalia ya kwamba jinsi ambavyo uovu una uwezo wa kuleta uharibifu na kuwasha moto na kuchoma vijiji na kuwasha misitu na kuleta uharibifu kwenye mfumo wa maisha ya mtu. Lakini hapo unaona ya kwamba unashughulika sana na kumwondolea mtu urithi wake. Sasa hapa kwenye urithi wake ambao unauzungumza ni ule sio urithi ambao umepewa na wazazi wako. Kwenye urithi ambao mtu anapewa na wazazi, kama vile ambavyo maandiko yanasema ya kwamba urithi ambao ni nyumba na mali mtu hupewa na baba yake. Lakini urithi anaosema hapa anazungumza juu ya kile kitu ambacho Mungu alikuletea ama alikiweka kwenye maisha yako kabla ya kuja duniani, ukifanye kwa hicho ufanikiwe, utajiri aliyoweka ndani yako, mafanikio aliyoweka ndani yako, yawe ni ya kibiashara, yawe ya aina fulani fulani. Maandiko yako wazi kabisa ya kwamba atakuondolea huo urithi wako, atakuondolea urithi wako aliyokupa. Alafu urithi ukiondoka, anasema ya kwamba utawatumikia maadui zako. Maana yake sasa utaishi kwenye mfumo wa kinyume, badala ya wao kukutumikia wewe, anasema wao, wewe utafanya nini? Utafanya nini? Utawatumikia maadui zako. Ambao ukienda kwenye kitabu cha Zaburi ile sura ya 18, ile sura ya 18, kitabu cha Zaburi ile sura ni ya 18, Zaburi ile sura ya 18, ukiangalia mistari ule mstari kuanzia mstari wa 44 anasema hivi, kwa kusikia tu habari zangu mara wananitii, wageni wananijia wakinyenyekea, wageni nao walipepetea, walitoka katika ngome zao wakitetemeka, na Bwana ndiye aliye uhai wangu. Utaona pale anasema ya kwamba wageni wanakuja wakinitetemekea, wageni wanakuja wakinitetemekea. Ambapo kwenye kitabu cha Isaya sura ya 60 utaona anasema pale ya kwamba na mataifa watakutumikia, lakini ukinyang'anywa urithi, badala ya kutumikiwa wewe utawatumikia watu wengine. Wewe utawatumikia watu wengine. Wewe utawanufaisha watu wengine. Haina maana ya kwamba utakufa, hapana. Anaposema ya kwamba atakunyang'anya urithi, anaotaona pale kinachobadilishwa ni mfumo wako wa maisha, ya kwamba badala ya kumiliki utakuwa unamilikiwa, badala ya kuamrisha utakuwa unaamrishwa, badala ya kutawala utakuwa unatawaliwa. Maana yake unakuwa unaishi kinyume na vile ambavyo agano au urithi wa Mungu ulivyokuwa unazungumza, jinsi ambavyo urithi wa Mungu ulivyokuwa unazungumza. Lakini hapo pia anasema ya kwamba nitakulazimisha kuwatumikia adui zako. Maana yake kuna vitu vingine ambavyo utavifanya sio kwa mapenzi yako wala sio kwa hiari yako, utalazimishwa, sio kwa upendo wako, sio kwa hiari yako, lakini utalazimishwa kuwatumikia maadui zako kwenye maisha yako.
Lakini sasa sawa ndivyo ambavyo mfumo unaweza kuamua kwa habari ya maisha. Uishi maisha ya namna gani, ufanikiwe kwa kiwango kipi, hayo yote yanategemea na mfumo unavyoweza ukaamua juu ya maisha ya mtu. Uishi kwa kiwango gani, ufanikiwe kwa kiwango gani, ni maamuzi ya mfumo. Kwenye kile kitabu cha Wafalme wa Kwanza ile sura ya pili, ukiangalia ule mstari wa 16 na kuendelea kidogo, anasema hivi: tena mfalme akatuma watu akamwita Shimei akamwambia, ujijengee nyumba humu Yerusalemu, ukae ndani yake, wala usitoke humo kwenda mahali popote, kwa kuwa siku ile utakapotoka, siku ile ya kutoka kwako na kuvuka kijito cha Kidroni, ujue hakika ya kwamba kufa utakufa na damu yako itakuwa juu ya kichwa chako mwenyewe. Angalia anachokizungumza hapa. Hapa anazungumza juu ya mtu ambaye anaitwa Shimei, ambaye aliwekewa mpaka ya kwamba hauruhusiwi kwenda mahali fulani, hauruhusiwi kufika mahali fulani, na ikitokezea umeenda mahali fulani au umefika mahali fulani au umetoka ndani ya mipaka ulioambiwa usitoke, utakufa. Na utakapokufa basi damu yako itakuwa juu ya kichwa chako mwenyewe. Hapo unaweza kuona ya kwamba huyu ndugu alikuwa amewekewa mpaka. Sasa kwenye swala ambalo lipo kwenye mfumo, kwa hiyo huo mfumo ndio unaweka pia mipaka ya kwamba ufanikiwe mpaka wapi, umiliki mpaka wapi, uwezo wa kuajiri uishie wapi, ufanikiwe kwa kiwango gani, uweje, uolewe na nani, uoe na nani, uoe nani, uwe na watoto wa jinsia gani. Wakati mwingine mambo hayo yanatengenezwa kwenye suala zima la kimfumo, ya kwamba mtoto wangapi awe na shida gani, awe hivi ama asiwe hivi. Hayo yote yanatengenezwa kwenye mfumo. Utaona kwamba ukifuatilia kwa habari ya huyu mtu ya kwamba ilipofika mahali akasema nitoke, alipotoka aliuawa, alikufa kweli. Kwa nini? Kwa sababu kuna kitu ambacho kilitengenezwa kumwekea mipaka. Sasa hiyo unaweza ukaikuta labda ni mfumo wa kiuchumi uliotengenezwa kwenye maisha yako, hauruhusiwi kumiliki zaidi ya shilingi milioni 5. Alafu ghafla unajikuta ya kwamba labda milango fulani imefunguka, unaanza kumiliki milioni 6, unaanza kushangaa uharibifu unakuja, magonjwa yanakuja, vitu mbalimbali vinatokeza, lakini lengo vikurudishe wewe kwenye kumiliki mwisho wa ule mpaka wako. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo unaweza ukajikuta kwamba unatamani kutoka, kwamba unatamani kutoka nje ya mpaka uliowekewa na mfumo. Nataka nipate ajira ambayo itanipa labda kipato zaidi, mfumo unakataa. Unataka upate kitu fulani, mfumo hauruhusu. Unataka ufanye biashara ufike kwenye ngazi fulani, je, mfumo unasemaje juu ya hicho? Kristo Yesu atusaidie. Kristo Yesu atusaidie. Kwa hiyo hakuna jambo baya kama suala la kimfumo. Watu wengi tumekwamishwa, watu wengi tumerudishwa nyuma. Unajitahidi kusonga mbele, mfumo hauruhusu kusonga mbele. Ni sawa na mtu ambaye amefungwa kamba kwenye mguu, na hiyo kamba inamwekea mpaka wa kuweza kutoka hapa mpaka kwenye hiyo chuma labda, lakini ndani yako wewe unatamani kufika kule kwenye ukuta kiuchumi. Utaenda hapa hutokuwa na shida, lakini utakapofika mahali ambapo unawekewa mpaka wako wako na mfumo, unatamani kwenda kule, unapojaribu kupambana unavutana na ile kamba. Kwa hiyo kamba inaweza ikasababisha maumivu. Kwa nini? Kwa sababu unapambana wakati mfumo haufanyi nini? Hauruhusu. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo ukifika hapa unashangaa ya kwamba unataka kupata kitu kikubwa zaidi, unashangaa kinatokezea kitu kinaharibu kile kitu kikubwa. Kwa nini? Hauruhusiwi kufika hapa, mwisho wako ni hapa. Mfumo hauruhusu ufike kwenye kiwango fulani, mfumo unaruhusu ya kwamba uishie kwenye kiwango fulani cha chini.
Kwa hiyo ndipo ambapo watu wengi wamejikuta ya kwamba wanazuiliwa na mifumo kwenye maisha yao, wamewekewa mipaka kwenye mfumo wa kiuchumi. Na hii mifumo wakati inatengenezwa mbaya sana, nilikueleza ya kwamba inatengenezwa na kupewa uimara kwa njia ya sadaka. Hakuna mfumo wowote ulioratibiwa kwenye ulimwengu wa giza au kupitia mizimu ama kupitia ufalme wote wa giza ama kupitia kwenye serikali mbalimbali za ufalme wa giza ambayo huo mfumo haukuwekwa na sadaka. Inategemea mfumo huo na uzito wa mfumo na uzito wa sadaka iliyowekwa kwenye mfumo huo. Na ndio maana tunaweza tukatofautiana kabisa. Tuna watu ambao tunaweza tukaomba, wengine wakaomba wakatoka kirahisi. Inategemea na mifumo yetu ikoje. Ndio maana kuna makabila ambayo mifumo yao ni migumu zaidi. Kuna madhabahu ambazo mifumo yao ni migumu zaidi. Kwa hiyo unapoenda mbele za Mungu kimaombi, haitoshi tu kwenda mbele za Mungu kwa maombi kwa ajili ya kujitoa kwenye mfumo ambao mfumo huo ulipitishiwa ama uliwekewa uimara na sadaka, na bado mfumo huo unafanywa kuwa mpya. Na ndio maana tukaangalia kwenye kile kitabu cha Mathayo ile sura 23:18 pale anapozungumza ya kwamba tena mtu anayeapa kwa madhabahu si kitu, lakini kuna mtu ambaye anaapa na sadaka juu ya madhabahu anakuwa amefungwa. Na hii ndio maana ulimwengu wa giza wanajua siri hiyo ya kisadaka kwenye madhabahu. Sadaka kwenye madhabahu, sadaka kwenye madhabahu. Ili nini? Ili kushikilia ama ili kupitisha mfumo ambao utakuwa kinyume na maisha ya mtu. Na ndio maana kwa watu ambao wasiojua ya kwamba labda mtu anaweza kaenda kwa mganga wa kienyeji, kabla mganga hajafanya uchawi anaweza akafanya akapiga ramli ambayo ni aina ya uchawi, au akafanya ubashiri ama akafanya usihiri, kwa mujibu wa kitabu cha Isaya sura ya 47, 47, 48. Utaona pale anazungumza juu ya ule uchawi. Anachofanya, anaangalia kwanza uwezo wa mtu husika. Kabla mganga wa kienyeji ama mchawi hajakuloga wewe, lazima apime kwanza, aangalie kwamba huyu mtu ni nani, huyu mtu ana nguvu kiasi gani. Kwa hiyo lazima wafanye kwanza utafiti, wafanye utafiti, na ule utafiti wanaofanya ndipo wanapoangalia uwezo wa mtu, kama ni suala la kiutawala au kumiliki nyota ama kwenye eneo fulani kwenye maisha yake, wanapima kwanza, wakiona kwamba huyu mtu kule kwao, madhabahu ya kwao na sadaka ambazo zimetolewa juu ya zile madhabahu zina nguvu, ndio maana sasa wanabadilisha ama ile miungu ama ile roho ya shetani ndani ya mganga inamwambia sasa, peleka, mwambie huyu mtu alete mbuzi wa rangi fulani, au mwambie huyu mtu alete kitu fulani, au mwambie huyu mtu alete ng'ombe, au mwambie huyu mtu alete kitu fulani. Hayo yote ni maagizo ambayo yanatokana kwa sababu ya kupimwa kwa nguvu iliyopo ndani ya mtu, na waangalie jinsi gani ambavyo wanaweza wakaachilia mamlaka juu ya huyo mtu ili aweze kushikwa ama aweze kufungwa au aweze kukandamizwa. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Hii ndio maana ya siri ambayo Mungu amesema hivyo ya kwamba unapoenda mbele za Mungu hakikisha ya kwamba usiende tu kwenye madhabahu, nenda kwenye madhabahu na sadaka. Kuomba kwenye madhabahu haitoshi. Anasema ya kwamba kusimama kwenye madhabahu si shida, lakini ili uweze kufunga, sadaka ndio inayofunga. Kwa hiyo unaweza ukafungwa kwenye uchumi, lakini sadaka ipo iliyokufunga wewe kwenye maisha yako ya kiuchumi. Mfano hivi, kwa mujibu wa maandiko kwenye kitabu cha Ayubu, anazungumza juu ya aina ya nira mbalimbali au aina ya vifungo mbalimbali ambavyo vinaweza vikasababisha mtu akafungwa. Na maandiko yanasema kuna mtu ambaye anaweza akafungwa kwa kamba za mateso, na mwingine akafungwa kwa pingu za chuma, mwingine kwa minyororo ya chuma, mwingine kwa minyororo ya shaba, kama vile ambavyo alifungwa Samsoni. Maana kunaonyeshwa aina ya vifungo mbalimbali ambavyo wewe wanaweza wakavitumia ama vikatumika kwa ajili ya kumshikilia mtu ama kwa ajili ya kumfunga mtu. Sasa hivi vifungo vyote na utofauti wake ni upi? Utofauti wake unaenda kwenye aina ya sadaka inayotolewa inayoashiria aina ya ufalme wenye nguvu kulinganisha na hiyo sadaka kwa ajili ya kumfunga mtu. Ndio maana maandiko yanasema ya kwamba kwenye kile kitabu cha Isaya anasema ya kwamba nami nitapita mbele yako na kupasawazisha mahali palipo nini? Palipoinuka. Lakini anasema nitapita mbele yako kukatakata mapingo ya nini? Ya chuma. Maana yake si kwamba unapingwa kwenye swala la kiuchumi, kupingwa kikawaida, hapana, ama kupingwa kikamba, hapana. Anasema kwamba kwa mapingo ya nini? Ya chuma. Sasa ni tofauti na mtu ambaye kwenye ulimwengu wa roho, labda yeye kulingana na sadaka ambazo zimetolewa kwenye ulimwengu wa giza, amefungwa kwa kamba. Amefungwa kwa kamba. Anapoenda mbele za Mungu, huyu mtu aliyefungwa kwa kamba ni tofauti na yule ambaye amefungwa kwa mapingo ya chuma. Anapingwa, anapingwa kiuchumi, anapingwa kwenye eneo fulani, lakini kinachopinga ni chuma. Kristo Yesu asifiwe. Anapingwa kwa mapingo ya chuma, anajaribu kusogea, anapingwa, anajaribu kupiga hatua, anapingwa. Amepingwa kwa nini? Kwa chuma. Hiyo chuma imetokana na nini? Hizo pingu zimetokana na nini? Hiyo minyororo imetokana na nini? Imetokana na sadaka. Sadaka ndio inayoweka thamani, au uthamani wa sadaka ndio unaoachilia aina ya nguvu ya kupiganiwa kwa mtu. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Labda ningesoma kwenye kile kitabu cha Wafalme, nikusomee tena hii hapa, alafu tuishie hapo. Kitabu cha Wafalme wa pili ile sura ya 3. Wafalme wa pili ile sura ya 3. Wafalme wa pili ile sura ya 3. Kwa sababu usipojua hili, maana yake kuna ambavyo tunaweza tukaenda kwa maombi tukaomba, tukashangaa wengine wanatoka wengine hawatoki. Ndio maana nasema ya kwamba unapoenda mbele za Mungu kwenye madhabahu yake kwa ajili ya kujitoa kwenye mfumo, usiende kimazoea kama jirani yako. Usiende kimazoea. Usiende na sadaka kama sadaka ambazo umekwisha kuzoea kutoa sadaka, kwenda navyo kwa ajili ya kushughulikia mfumo fulani. Lazima uende mbele za Mungu na kumuuliza Mungu, ninakujaje mbele zako? Na hii ndio maana nilikuonyesha kwenye kile kitabu cha Waamuzi ile sura ya 19, nikuonyesha makusudi pale ili uweze kuona ya kwamba jinsi ambavyo kuna vitu ambavyo vinafunuliwa kwa sababu ya sadaka. Na hii ndio maana tukisoma kwa habari ya kitabu cha Wafalme pia unakutana kwa habari ya mtu mmoja ambaye aliitwa Sulemani. Maandiko yanasema ya kwamba alitoa sadaka za kuteketezwa elfu. Alitoa sadaka nyingi mpaka Mungu akasema nana, haiwezekani. Akamwambia Sulemani, omba lolote utakalo nikutendee. Kwa sababu ya sadaka ambazo Sulemani alizitoa mbele za Mungu. Hii haikumaanisha ya kwamba wengine wakutoa sadaka. Uzito wa sadaka uliosababisha Mungu akaacha kunyamaza. Uzito wa sadaka uliosababisha Mungu asitulie. Ndio maana unasoma kwa habari ya Kornelio akida wa kikosi kiitwacho Italia, ya kwamba alitoa sadaka, Mungu kule mbinguni akasema haiwezekani, ninaona sadaka hapa. Imekuwa ukumbusho mbele za Mungu. Petro akatumwa aende kwa ajili ya kuachilia wokovu kwa ajili ya yule mtu. Kilichosababisha ilikuwa ni sadaka. Ilikuwa ni sadaka. Uzito wa sadaka ambayo unaenda nayo mbele za Mungu kwa ajili ya kushughulikia mfumo, unatengeneza au unasababisha aina fulani ya nguvu juu yako ama juu ya maisha yako, ama nguvu ama Mungu atakayoitumia kwa ajili ya kuyatia muhuri yale maombi unayoyaomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wakina Sulemani walitoa sadaka, lakini sadaka ya Sulemani ilisababisha Mungu asitulie. Sadaka ya Sulemani. Ndio maana kusoma maandiko tunaona kwamba alikuwa anatoa sadaka za maelfu ya mifugo. Unaona ya kwamba akatoa ng'ombe elfu, sijui kondoo elfu, sadaka za kuteketezwa maelfu. Mungu akasema Akasema kwamba naomba hekima, naomba na moyo wa adili. Mungu akasema kwamba kwa sababu hiyo acha nikupe na utajiri. Akawa tajiri mkubwa, lakini kilichosababisha mpaka hata ndoto ile ikatokezea, na mpaka Mungu akamuotesha ndoto ya kwamba sema lolote utakalo nikupe, ilikuwa ni sadaka. Bwana Yesu asifiwe. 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 Ni kitu muhimu sana ambacho unapaswa kujua. Ni kitu muhimu sana ambacho unapaswa ukijua. Ukijua siri hiyo, hata namna ambavyo unaomba utabadilika kuomba kwako. Ukijua siri hiyo, hata namna ya utoaji wako wa sadaka utabadilika. Utabadilika ndani yako. Kwa nini? Kwa sababu lazima kuna vitu ambavyo vitabadilika ndani ya moyo wako. Kuna vitu ambavyo vitabadilika ndani ya moyo wako. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba thamani ya sadaka ndio inaweza ikasababisha vitu vingi kwenye mfumo wa maisha ya mtu kwa ajili ya kugeuzwa kwa mfumo. Hebu tuangalie pale kwenye kile kitabu cha Wafalme wa Pili, kitabu cha Wafalme wa Pili, tuangalie tena hii sadaka hapa alafu tuombe. Tuangalie hii sadaka hapa alafu tuombe. Kwa sababu tunazungumza na watu ambao kila mmoja amefungwa kwa aina tofauti au anapingwa kwa jinsi ya tofauti. Hapa nikisema tuombe ya kwamba sasa tuingie kwenye maombi, tuanze kuamuru kwenye eneo la aliyeshikwa kwa sadaka nzito, sadaka kubwa, utashangaa. Na walioshikwa kwa sadaka ndogo pia utashangaa. Kwa nini? Kwa sababu yupo ambaye ametoa mbuzi ili kumiliki maisha ya mtu, ama wazazi walitoa mbuzi kutengeneza mfumo wa maisha ya mtu. Wapo ambao wazazi walitoa wazaliwa wa kwanza, kama wale ambao wanasoma kwenye kitabu cha Yoshua sura ya 6. Ikatengenezwa mfumo kwenye maisha ya mtu, ya kwamba labda ametoa mzaliwa wake wa kwanza, ametoa vitu fulani, ametoa watoto wake kushikilia nyota. Usifikiri ya kwamba mambo yanaweza yakawa rahisi kwenye masuala ya kutoka, kwenye masuala ya kupenya, kwenye masuala ya kufanikiwa. Kwa sababu huyu mtu atakuwa anapingwa kwa staili na huyu mwingine anapingwa kwa staili nyingine. Na hii ndio ambayo ilisababisha hata Israeli kushindwa kwenye vile vita ambavyo tunavisoma kwenye Wafalme wa Pili. Wafalme wa Pili ile sura ya 3 ule mstari wa 21. Wafalme wa Pili ile sura ya 3 na mstari wa 21 inasema hivi: basi Wamoabu wote waliposikia ya kuwa mfalme wao amekuwa ili kupigana nao, walijikusanya pamoja wote wawezao kuvaa silaha na wenye umri zaidi, wakasimama mpakani. Wakaamka asubuhi na mapema, na hiyo jua likimetameta juu ya maji, na Wamoabu wakayaona yale maji yaliyoelekea kuwa ni mekundu kama damu, wakasema, ndivyo damu hii. Bila shaka hao wafalme wameharibika, wamepigana kila mtu na mwenzie. Basi sasa, enyi Wamoabu, nyara hizo. Hata walipokuja matuoni mwa Israeli, Waisraeli waliinuka wakawapiga Wamoabu, wakakimbia mbele yao, wakaendelea kuwapigapiga Wamoabu hata kwao, wakaendelea kuwapigapiga Wamoabu mpaka kwao. Hii ni fedheha, si ndio? Hii ni fedheha. Akaendelea kuwapiga mpaka kwao, akaendelea kuwapiga mpaka kwao. Ule mstari wa 20 anasema hivi, ule mstari wa 25, wakabomoa ile miji wakatupa katika mahali palipo pema kila mtu jiwe lake, wakapajaza, wakaziba chemchemi zote za maji, wakaikata miti yote iliyo mizuri mpaka katika Kiriathethi tu, wakasaza mawe yake, ila wenye kombeo wakauzunguka wakaupiga. 26. Naye mfalme wa Moabu alipoona ya kwamba ameshindwa vitani, alipoona ya kwamba ameshindwa vitani, alitoa pamoja naye watu 700 wenye kufuta panga ili Hata kwa mfalme wa Edomu, wala hawakudiriki. Angalia mstari wa 27. Ndipo akamtoa mwanawe wa kwanza, yeye ambaye angetawala mahali pake. Hebu sema yule ambaye angetawala mahali pake. Rudia tena. Rudia tena. Rudia tena. Akamchukua yule mwanaye ambaye angetawala mahali pake, akamtoa awe sadaka ya kuteketezwa juu ya ukuta. Angalia. Awe sadaka, akamtoa mwanaye wa pekee ambaye ndiye angetawala. Lile neno ndiye angetawala linaweka thamani ya sadaka aliyoitoa. Bwana Yesu asifiwe. Inaonyesha thamani ya sadaka ambayo alikuwa anaitoa. Mwanawe wa pekee ambaye angetawala baada yake. Lile neno ya kwamba angetawala baada yake sio tu kwamba linatuonyesha thamani ya sadaka, lakini linaonyesha ukomo wa mfumo ya kwamba baada ya baba mtoto. Hebu sema baada ya baba mtoto. Rudia tena. Maana yake yeye ni mfalme, na baada yake yeye alikuwa na mtoto, na huyo mtoto ndiye alikuwa mtoto wake wa kwanza, ambaye kwenye mifumo lazima ndio awe anamiliki kiti cha baba, au atakayetawala kwenye ile nafasi, au ndio atakayeendelea kubeba jina la familia, au ndiye atakayeendelea kubeba heshima ya hiyo familia, au ndio atakayeendelea kubeba jumla ya maisha ya hao watu. Lakini ipo kwenye mfumo wa kifalme akaua mtoto wake, maana yake ameua kesho yake kwa ajili ya leo. Kwa tafsiri nyepesi, ameua mfumo wake wa kesho, au kwa lugha nyepesi, ameuza kiti cha kifalme, au kwa tafsiri nyingine, ameiua kesho yake. Kwa hiyo sadaka aliyoitoa, kwa sababu angalia, alikuwa na watu wangapi? 700. Angelikuwa na uwezo wa kumchukua jemedari mmoja kwenye lile jeshi akamtoa sadaka, au angelikuwa na uwezo wa kumchukua koplo mmoja kwenye jeshi lake akamtoa sadaka, au alikuwa na uwezo wa kumchukua yeyote aliyoko pale akamtoa sadaka, au mtoto wake mwingine akamtoa sadaka. Lakini kwa nini alienda kuchukua yule mzaliwa wa kwanza? Kwa nini alimchukua mzaliwa wa kwanza? Kwa nini hakumchukua mtu mwingine yeyote ili asimame atolewe sadaka? Kwa sababu kulingana na aina ya vita, kulingana na aina ya vita na aina ya mashambulizi ambayo wamekutana nayo kwenye ulimwengu wa roho, maana yake kuna aina ya sadaka ambazo zisingesababisha kuachilia upendo wa kiushindi juu ya vita vile. Sasa sisi tunapokosea ni wapi? Wakati mwingine tunakutana na vita kama hiyo ya kwamba tumepigwa, haijatosha, tumepigwa mpaka kwenye manyumba, adui amekuja mpaka nyumbani kwetu, adui ametupiga kwenye uchumi, ametoka kwenye uchumi ameingia mpaka kwenye vyumba vyetu vya ndani, adui ametupiga mpaka kwetu, lakini tunaenda kutoa sadaka ya mjakazi isaidie kubadilisha ama kuondoa uzito wa vita ambavyo unakutana navyo. Unashangaa umetoa sadaka ya mjakazi, lakini unashangaa bado maadui wanakuandama na bado unapigwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo akatoa mwanae ambaye ni mzaliwa wa pekee ambaye angetawala juu ya kitu. Thamani ya sadaka, thamani ya sadaka, thamani ya sadaka, thamani ya hiyo sadaka. Angalia mstari wa 27. Ndipo akamtoa mwanae wa kwanza ambaye angetawala mahali pake, akamtoa awe sadaka ya kuteketezwa juu ya ukuta. Kukawa na hasira kuu juu ya Israeli. Basi wakatoka kwake wakarudi kwenda mpaka kwenye nchi yao Wenyewe, vita ikaisha. Kwa tafsiri nyepesi hapa unaona ya kwamba Israeli walishindwa vita, kwa sababu siri ya vita lazima umshinde yule mwenye nguvu. Na wale ambao walikimbia, wale 700 ndio watu ambao walikuwa ni hodari, maandiko yanasema hapo. Kama tafsiri nyingine tungesema hao ndio walikuwa makomando, lakini ile sadaka ikasababisha hasira. Israeli wamefika kwenye ukuta wakaona mtoto ametundikwa pale. Fikiri ya kwamba wameua watu wangapi huko. Wamefika pale kuangalia wale mzaliwa wa kwanza ambaye ametundikwa pale. Biblia inasema ya kwamba ndani yao ikaingia hasira, wakachukia. Ile hasira ikawasukuma sio kwenda kupigana, ikawarudisha kwao. Huyu mtu alitoa sadaka kwa nani? Alitoa sadaka kwenye miungu. Ile miungu ikaachilia aina ya mamlaka na ikatengeneza hasira ndani, ikatengeneza uchungu ndani, ikatengeneza kujuta ndani. Kwa nini tunapigana nao watu? Inawezekana wakawaona ni tofauti kabisa, ikawalazimu waondoke, wakachana na vita. Kwa hiyo kwa tafsiri nyepesi, Israeli walishindwa. Lakini adui alitumia mbinu gani? Alitumia Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Kuna mtu anaweza kanielewa? Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Hii ndio maana hata Mungu alipotaka kuwatetea Israeli kutoka kwenye nchi ya utumwa, aliwadai wazaliwa wangapi? Wa kwanza. Alipotaka kuitetea mifugo ya wana wa Israeli, alidai wazaliwa wangapi? Wa kwanza, mpaka wa wanyama, mpaka mzaliwa wa kwanza wa mnyama. Ndio maana maandiko yanasema kwamba ni wangu, ni wangu, ni wangu. Na ndio maana hiyo vita ya mzaliwa wa kwanza, vita ya mzaliwa wa kwanza sio vita nyepesi ambayo watu wengine wanaielewa kwamba vita ya mzaliwa wa kwanza ama ni vita ya limbuko. Limbuko ni tunda la kwanza, ni mshahara wa kwanza wa mtu, ni tunda la kwanza lile ambalo umemwomba Mungu, Mungu naomba unisaidie kwa ajili ya jambo fulani, labda nipate kazi. Ule mshahara wako wa kwanza ni limbuko. Utakapokula mshahara wako wa kwanza, vita yake ni mbaya. Mungu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Hii ndio maana hata Mungu alipokuwa anataka kitu kwa Ibrahim, hakutaka kwa Ibrahim kitu, hakutaka mtoto ambaye alizaa na mjakazi. Ilipofika saa Mungu anataka sadaka, aupime moyo wa mtu, abadilishe mfumo. Akamwambia Ibrahim, nataka sadaka, nataka sadaka, na sadaka ambayo naitaka, nataka sadaka ya mtoto wako, mwana wako wa pekee Isaka. Kwa Ibrahim, Isaka hakuwa mwana wa pekee. Swala la Isaka kuwa mwana wa pekee ni swala lililoko kwenye mfumo wa moyo. Kwa sababu mwana wa kwanza wa Ibrahim hakuwa Isaka. Mwana wa kwanza wa Ibrahim alikuwa ni Ishmaeli. Kwa hiyo lakini ndani ya moyo wa Ibrahim Ishmaeli hakuwepo. Ndani ya moyo wa Ibrahim alikuwa amekaa Isaka. Mungu alipokuja kumwambia Ibrahim, nataka unipe mwanako, mtoto wako wa pekee, nipe mtoto wako wa pekee, si haraka haraka zaidi. Ibrahim ingekuwa ni rahisi sana kumtoa Ishmaeli, lakini Mungu akatazama, nataka aliyoko kwenye nini? Kwenye moyo. Kwa nini? Kwa sababu ninataka kutengeneza mfumo wa kuleta wokovu duniani. Oi, Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Nataka nitengeneze mfumo, nataka nibadilishe mfumo, nilete wokovu duniani. Lakini ule wokovu ambao unapaswa kuleta duniani hauwezi ukapitia kwa Ishmaeli, hauwezi ukapitia kwa mwana wa mjakazi. Ni sawa ya kwamba Ibrahimu huyo ndiye ametoka kwenye viuno vyako, lakini nataka yule aliyetoka kwenye viuno vyako, aliyepitia kwenye tumbo la uzazi la Sara na mtoto.
Kwenye mlima fulani. Mahali pa kwenda kumtoa sadaka ni mwendo wa siku ngapi? Siku tatu. Mwambie jirani yako mwendo wa siku tatu. Mwambie tena mwenzako mwendo wa siku tatu. Mwendo wa siku tatu. Ndani ya mwendo wa siku tatu unaweza ukaahirisha njiani. Sawa? Unaweza ukaahirisha njiani. Unaposema swala la sadaka juu ya mzaliwa wa kwanza wa kipekee hivyo, kumbuka wakati huo palishatokezea kulikuwa na ugomvi kwenye ile familia kwa kiwango ambacho Ibrahim alimfukuza nani? Sara alimfukuza nani? Alimfukuza Hajiri. Kwa nini alimfukuza Hajiri? Maandiko yanazungumza kwa sababu ilifika mahali Hajiri akawa ni bora kuliko nani? Kuliko Sara. Na mbaya zaidi akawa na mdharau. Akawa na mdharau Sara. Ndio maana Sara akamfukuza. Baada ya kumfukuza, kitu gani kilitokezea? Nachotaka nikuonyeshe hapa, Mungu akamwambia namtaka huyo. Sasa ule mwendo wa siku tatu, kipindi hicho sadaka unapoitoa, hiyo sadaka sio kana kwamba unaenda kutoa sadaka na unarudi nayo nyumbani. Sadaka maana yake ilikuwa kama ni mtoto anauawa kabisa. Tuko pamoja? Tuko pamoja. Kwa hiyo mwendo wa siku tatu unaenda, akili yako inafikiri, mimi sasa hivi ni baba, inawezekana jogoo na goma hata kuwika. Mke wangu ni kikongwe kabisa, uwezekano wa kupata mtoto mwingine hamna. Hii ni kwa neema tu. Unachukua mtoto, alafu yule mtoto naye ana makusudi sana, anamuuliza baba yake, je, baba umenibebesha kuni, kondoo yuko wapi wa sadaka? Anamwangalia mwanae, anamwambia Bwana atajitolea, ajue ya kwamba yeye zile kuni alizobeba ndizo anaenda kufanya nini. Mwendo wa siku tatu, siku ya kwanza, fikiri ya kwamba unaenda, unajua unaenda kuua mtoto wako wa kipekee, huna mtoto mwingine. Baba mwenyewe ni mzee. Sara mwenyewe alisema ya kwamba jamani, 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 sasa mimi kweli nitazaa, mimi mume wangu mwenyewe kwisha. Bwana Yesu atusaidie. Soma neno. Itawezekanaje? Mimi mwenyewe ni bibi kikongwe, mzee wangu mwenyewe, mume wangu mwenyewe ni mzee. Inawezekanaje? Inawezekanaje? Ibrahimu mwendo wa siku tatu anawaza, hivi naenda kuua kweli? Ingelikuwa ni wewe na mimi tunarudia njiani. Kama umetumwa ukatolee sadaka kule kwa mrondo, unafika pale mpaka unasema Mungu tafuta njia nyingine. Ile sadaka ilikuwa inapiga kelele njiani. Sadaka inapiga kelele. Ya kwamba jamani, hii ni kweli kabisa, unanibebesha kuni. Unaenda kunitoa kweli, unaenda kunitoa sadaka. Na hicho ndicho kilikuwa kipimo ambacho Mungu alikuwa anataka aachilie kitu. Na hicho kipimo alipokubali kuua mzaliwa wake wa kwanza, kwa sababu alimuua ndani yake kwa ule mwendo wa siku tatu, mpaka ndani yake Isaka amekufa, ya kwamba pote ya pote Isaka naenda kukuua kabisa. Ndani ya moyo wake Mungu akabaki yeye. Akaenda akamchukua mtoto wake akamfunga. Mungu anaangalia, funga kamba. Lete, usifikiri yule mtoto alikuwa ni gumu. Baba, haunipendi. Baba, nimekukosea wapi? Baba, mbona unataka kuniua? Mbona hata sijamwaga mama? Kwa sababu mama hakuagwa kwenye ile sadaka. Mwangalie jirani yako, mwambie mama hakuagwa. Unafikiri mama angeagwa ingekuwaje? Sara anaambiwa ya kwamba wewe, leo mtoto wako unaenda kuua. Angefunga kanga hapa tumboni. Kesi ya kwanza kwa balozi wa nyumba kumi kumi. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo mke alikuwa juu. Kwa hiyo sadaka ilikuwa inapiga kelele. Ikafika pale wakati, kwa hiyo ndani ya moyo wa Ibrahim, Isaka alifanya nini? Alikufa. Akachukua kisu ili Shusha kisu. Mungu akamwona kwamba wewe usimuue, nimekwisha kujua ya kwamba unanipenda. Amekwisha kujua tayari, amekwisha kutoa nini? Sadaka. Na alipokwisha kutoa sadaka ile ya uzazi, ndio maana unakuja kumsoma Ibrahim hakuwa tena mbabu. Hakuwa tena mbabu. Ile sadaka ile ikafikishiwa na mambo mengine. Akaongeza kwenda kuoa mke mwingine anaitwa Ketura. Kwa Ketura tena akapata watoto wengine wengi tu. Kina Zibrani, kina nani na nani na nani na nani na nani. Yule yule babu kikongwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sadaka iliyotolewa ya mzaliwa wa kwanza ilikuwa inaongea. Inaongea. Hata Ibrahim akinyamaza, ile sadaka inasema Mungu kumbuka. Mungu kumbuka. Mungu kumbuka. Mungu kumbuka. Niliwahi kusimama mbele zako kuomba kwa ajili ya kubadilisha mfumo. Mungu kumbuka ile sadaka ambayo nilitoa kuiungamanisha na ile sadaka ya damu yako. Wewe unafikiria ya kwamba maandiko yanasema ya kwamba Mungu akamtoa mwanae wa pekee. Lile neno mwana wa pekee thamani. Haleluya. Haleluya. Mwana wake wa pekee anaeleza juu ya thamani. Kuna sehemu Yesu alikuwa anazungumza juu ya, anaeleza, anaonyesha kwa mfano, kwa fumbo ya kwamba palikuwa na mkulima, palikuwa kwenye mwenye shamba ambaye aliwakabidhi wakulima shamba lake, na akawa amesafiri, na kwenye lile shamba baada ya mavuno kupatikana, kuna sehemu ambayo huyu bwana shamba alipaswa kupewa. Maandiko yanasema ya kwamba alituma wa kwanza, wakampiga, wakamtia na majeraha, wakamfukuza. Bwana shamba alipoona ya kwamba wa kwanza amefukuzwa, akatuma wa pili. Wa pili alipoenda na wenyewe wakampiga, wakamtia majeraha, wakamfukuza. Maandiko yanasema ya kwamba akatumwa mwana wa pekee. Tafsiri ya mwana wa pekee, nafsi yake mwenyewe. Kwenye kitabu cha Waebrania sura ya kwanza anasema kwa kuwa yeye ni chapa ya nafsi ya Mungu na mng'ao wa utukufu wake. Yesu ni chapa ya nafsi ya Mungu, ni nafsi ya Mungu, nafsi ya Mungu mwenyewe, nafsi ya Mungu, chapa ya nafsi yake, mng'ao wa utukufu wake. Akaamua kumtuma mwanae wa pekee aliyesalia. Wale watu walipomuona wakasema huyu ndiye anayekuja kuwa nani? Mrithi. Hawakumpiga tu, walimuua. Bwana akasema kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwana wake wa pekee. Anatuonyesha thamani ya sadaka. Bwana Yesu atusaidie. Ndani ya dakika 20 tu. Chukua sadaka yako. Sasa kupitia hiyo sadaka sasa fikiria sasa. Wewe ambaye una mume, wewe ambaye una mke, wewe ambaye una mume mtarajiwa, una mke mtarajiwa. Unataka kwenda kumwonyesha upendo. Yaani ninakupenda, yaani nakupenda. Alafu unaenda kumpa hiyo. Atakwambiaje? Mgeukie jirani yako mwambie wewe ukimpelekea atakwambiaje? Au utakula talaka? Au ndio utaachwa? Utampelekea hiyo. Hebu nakupenda sana. Nimekuletea zawadi hii. Atakuwa radhi na moyo wako. Au Mungu anamwambia tafakarini basi njia zenu. Mbona mnapanda vingi mnavuna vichache? Yeye anawapa Wanted yanatafutwa. Tangu hata apate kazi hajawahi atamtolea Mungu. Hata 10% ya Mungu hampi. Malimbuko ndo kabisa. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Tunaenda kwenye kubadilisha mfumo wa kiuchumi. Tafakari, omba, muulize Mungu ya kwamba Baba, ili huku kwetu kwenye mfumo wangu wa kiuchumi tumefungwaje na ninatokaje? Kuna message watu wamenitumia nyingi tu kwa vitu ambavyo wamekutana navyo kwenye ulimwengu wa roho. Mungu atusaidie. Naomba Mungu akufungue macho tena leo. Haleluya. Tungeweza kuomba na tunaweza kuomba hapa, nguvu za Mungu zikapita, mapepo yakalipuka. Sifurahii mapepo kulipuka, nafurahia wewe kupiga hatua. Haiwezekani siku ulipuke mapepo, hatua upige haina maana. Haina maana. Kuanzia Januari mpaka Disemba wewe ni maskini, hakuna kinachosogea cha kiuchumi, biashara haziendi. Lakini nilipuka mapepo. So what? Ili uende sasa. Nataka upige hatua katika jina la Yesu. Nasema hivi, nataka upige hatua katika jina la Yesu. Na tunaweza kuwa tunatamani tuingie kwenye maombi tupige, yaani upige sawa. Unawezaje kwenda ukaingia kwenye himaya ya mtu kumfukuza mtu mwenye uhalali juu ya hiyo himaya? Unaweza kumwambia achia, achia pesa zangu, wakati mfumo wewe uko ndani ya huo mfumo. Utafunguliwa kwa sababu mfumo una nguvu kuliko walioko juu ya. Bwana Yesu atusaidie. Mfumo una nguvu zaidi ya mtu aliyoko juu ya huo mfumo. Nyosha mkono wako wa kushoto juu. Shika na sadaka yako. Shika na sadaka yako. Hebu mwambie Mungu neno. Sijui watoto mwambie Mungu, lakini mwambie Mungu neno. Mambo magumu mno. Tunajiona tuko uchi kwa kiwango ambacho Bwana tunajiona ni wenye hatia tu. Hata sadaka ukiangalia ndio ishika mkononi, ningempa hata mtu angenidharau. Si zaidi ya wako, zaidi yako ya Bwana. Ikawa kwamba nimekutukana kwa sadaka zangu, naomba unisamehe, naomba unisamehe. Uchumi wake yeye, watoto wake, familia yake wamepigwa sana. Ee Bwana, tunakuja mbele zako, tazama mkono wake, anatamani kusikia sauti yako. Atakujaje mbele zako kwenye maombi yaliyoko mbele yetu ya kubadilisha mfumo na jinsi gani ambavyo tunaweza tukaja na sadaka, na sadaka ya namna gani, ili tusiende kwa mazoea, badala ya faida tukatoka na hasara, badala ya kuvuna tukatoka na kipengele cha kudharaulika zaidi mbele zako. Ninakusihi, sema na maisha ya mtu wako. Angalia moyo wake, angalia maisha yake katika jina la Yesu. Ninaomba kwa ajili ya sadaka pia ambayo Mungu tumeshika jioni ya leo kwenye mikono yetu. Naomba Mungu takabali na moyo wake. Tuna mambo mengi mazito tumeyabeba, mioyo imebeba mambo mengi mazito. Neema yako tu itutoe hapa, neema yako itusaidie. Wasaidie watoto wako. Wametupiga kwa magonjwa, wameweka alama kwenye maisha yetu, kwa sababu Mungu sisi sio waaminifu mbele zako. Naomba kwa damu ya Yesu mtoto wako na mkabidhi mikononi mwako, hata anapotoka mahali hapa, kwa jina la Yesu Utembelee moyo wake kupitia sadaka iliyofungua macho yake leo, aone yuko wapi na atatokaje, ili ajipange kwa ajili ya kuomba, ili ajipange kwa ajili ya kuvuka, ili ajipange kwa ajili ya kwenda kwenye ukurasa mwingine kwenye maisha yake. Na mkabidhi mikononi mwako kila mmoja wa kike na wa kiume anayesogea mbele zako na sadaka. Pokea sadaka zetu kwenye mikono yako kwa sifa na utukufu wa jina lako. Walinde, wahifadhi, adui asiwapate. Wafungue macho ya kiroho na masikio ya roho, asikie sauti yako, macho yake pia yaone. Hata siku ya kesho kutwa Bwana, tunapokutana Mungu mahali hapa tena, Roho wako Kristo Yesu akapate kutuhudumia sawasawa na mapenzi yako, sawasawa na ufalme wako, katika jina la Yesu Kristo, na waweka wakfu mikononi mwako katika jina la Yesu, amen.